Kwanza ningependa nichukue nafasi hii kwa wewe mtazamaji, wewe mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo, ni kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kukubariki maisha mazuri, na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kukujalia afya njema, na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia mwisho mwema, mtazamaji huyo popote pale ulipo. Lakini pia nichukue pia nafasi hii ni kuombe mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV uweze kusubscribe, uweze kucomment, uweze kushare. Lakini kikubwa kabisa tunakuomba usubscribe hii video ambayo unaiona hivi sasa ili kuweza kutupa support na sisi tuweze kupata nguvu ya kuendelea ku upload, kuendelea kupandisha video nyingi katika channel yetu hii pendwa ambayo of course inafanya vizuri hivi sasa. Na kama ambavyo nimekujuza hapo awali ni kwamba wewe ni miongoni mwa watu wema sana ambao pengine kuwahi kutazama video hizi za Ochu TV na kwa nafasi ya kipekee na kunaendelea tena kwa kusisitiza kwamba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, maisha mazuri mbeleni. Na so far so good. Hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa katika uwanja huu wa Sheikh Abeid Karume ama Sheikh Amri Abeid, na katika mchezo wa robo finali dhidi ya Ihefu Football Club ambapo Young Africans ilitamatisha mchezo huo kwa kuichakaza vikali Ihefu kwa mabao takriban mabao matatu ambayo no bao 1-0, bao ambalo lilikuwa kimiani na Stephane Aziz Ki, jezi namba 10, nyota huyo hapa kiungo mshambuliaji wa Young Africans. Na this time around Young Africans ipo katika hatua ya finali ya michuano hiyo, lakini kikubwa kabisa ambacho ningerudia tena kukuomba wewe mtazamaji wa Ochu TV popote pale.